It is my solemn oath before the Almighty that I shall be a servant governor to all.
Elimu ndiyo msingi wa maisha, ndivyo wanavyosema wenye busara, na ndio maana hii leo tumetembelea shule ya msingi ya Coast Academy ambayo miongoni mwa watu tajika waliosomea hapa ni pamoja na gavana wa pili wa kaunti ya Mombasa, Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Leo tutaweza kusikiliza kutoka kwa baadhi ya walimu waliomfunza hapa na wafanyikazi wengi waliopata fursa ya kutangamana naye wakati huo.
We have produced thousands of alumni over the years who have held prominent positions globally as well as locally.
Coast Academy, it has produced so many leaders in Mombasa.
Coast Academy kuna foundation nzuri, imetoka governor, imetoka watu wengi zaidi.
We are proud to note that our Mombasa County Governor, Honorable Abdulswamad Sharif Nassir, is one alumni we can talk about today with pride.
Mwalimu mkuu wa shule hii ambaye vilevile aliweza kupata fursa ya kumfunza Gavana Abdulswamad amemsifia kuwa mwanafunzi mwerevu, mpole na hali kadhalika mtiifu.
I taught Honorable Abdulswamad Sharif Nassir home science when he was doing his KCPE in the 1980s. He was always cheerful, polite, and respectful. Academically, he was a bright student.
Kando na masomo, pia Gavana Abdulswamad alikuwa shupavu katika masuala ya uigizaji.
Abdulswamad was a talented actor, and in one of these concerts, he played the role of a governor. I wonder if he knew then that this would become a reality for him one day.
He was a humble boy and a polite boy. And most of the time he took part in the school plays. That's how I knew him so much.
Kulingana na mwalimu mkuu wa shule ya Coast Academy, ilimsaidia kujijenga pakubwa kuwa kiongozi aliye hii leo.
Our children exuberate a lot of confidence in public speaking. They get opportunities to come forward at school assemblies, and they participate in debates and oratory contests. So they're very eloquent as such. And
I think the last time I saw Abdulswamad, he was here in 2015 when he came for the cultural day. And I think he could remember me after so many years.
Aidha, amesifiwa kuwa mwanafunzi aliyependwa na wengi sana, kwani alijua kujenga mahusiano mema kati yake na walimu, wanafunzi wenzake na hata wafanyikazi wa shule hiyo.
A pleasant, friendly young lad. That's how I met him here. Very cheerful, ever smiling. That's what I remember of him. And I think he was quite nice and stout, and that's why he was given the role of the governor in that play, because he was having the right personality for that role at that time.
Na sasa matumaini yako kuwa Gavana Nassir ataboresha uchumi na maisha ya wakazi wa Mombasa kwa ujumla.
In the past, yes, he has come to our school when he's been with the county government, and he has encouraged this institution. And we hope he'll continue to support us, and we hope he will continue to take this county to greater heights. And we believe he will do it. I would say he will keep going, and I don't think there is any end to his political career. If he's given the chance, I'm sure he'll move on.
As a governor, I think he will take care of Mombasa.
Na hadhi ya shule hii inazidi kuimarika kutokana na watu waliosomea hapa kuwa na umaarufu mkubwa haswa hapa katika kaunti ya Mombasa.
On our website, we have put a message of congratulations to him and we said how proud we are of him, and we feel privileged. And I'm sure he's equally proud of having belonged to the Coast Academy.
Gavana Abdulswamad alikamilisha hapa masomo yake ya shule ya msingi mnamo mwaka 1988 na kujiunga na shule ya upili ya Lenana mwaka uliofuatia. John Vincent, Runinga ya Al Shifaa.